Ebana, Insta kumekuwa kwa moto this time around. Sasa ni wakati wa yule chawa wa WCB Wasafi, ye mwenyewe akipenda kujiita Blue Chawa, moja kati ya machawa wa Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, akipenda kumuita Nasibu Juma Isaac, kwa majina ambayo alipewa na wazazi, wengine wanapenda kumuita Diamond Nyange. Pia namzungumzia mtu mzima ambaye aliingia duniani toka Oktoba ya tarehe 2 ya mwaka 1989. Mtu mzima Diamond Platnumz tunajua kwamba ana chawa wake. Sasa namzungumzia huyu chawa ambaye anafahamika kama Blue Chawa, wengi tukimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Revocatus Kipandu, wengi tukimfahamu kama Baba Levo ambaye ni mtangazaji na mwimbaji pia, lakini pia ni chawa. As you know kwamba chawa this time around imekuwa ni tasnia ambayo inajitegemea, ambaye aliingia duniani toka siku ya Juni ya tarehe 5 ya mwaka 1986. This time around ameweza kutoboa hali ya Kajala kiuchumi ilivyo, na kikubwa ambacho ameweza kukifanya mtu mzima Baba Levo ni kumshauri mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, moja kati ya wadada wenye ushawishi mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kwa zile mishe ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia na endorsement deals ambazo amekuwa akizifanya. Ameweza kumshauri kwamba ni vizuri arudi kwa mtu mzima Rajabu Abdulkaal, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wengi tukimfahamu kama HARMONIZE, ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994. Hasa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Baba Levo, as I told you kwamba anafahamika kama Revocatus Kipando all the way from Kigoma, ameweza kumshauri mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 22 ya Julai kwamba aweze kufungasha mizigo na kurudi kwa HARMONIZE kutokana kwamba hali ya Kajala this time around kiuchumi sio hali nzuri, ni hali ambayo hairidhishi. Kwa hiyo ili kuweza kupona pona inabidi arudi kwa mtu mzima HARMONIZE. Last time kuna story ambayo ilidaiwa kwamba mwanadada Paula ameweza kutoka nchini Uturuki. As you know kwamba Paula ni mtoto wa Kajala Frida, Kajala Masanja ambaye alimpeleka akasome Uturuki, moja kati ya nchi ambazo zina vyuo vingi lakini pia zinakuwa zinaaminika kwa plastic surgery. Sasa niliwahi kukusogeza na story ambayo inahusiana na Paula kuweza kurudi nchini ni baada ya kuwa ameachwa na Rayvanny Vanny Boy toi la Kichina, kwa hiyo hana mtu wa kumlipia ada. As you know kwamba Rayvanny Raymond Shabani Mwakyusa ambaye alizaliwa Agosti ya tarehe 22 ya mwaka 1993 ambaye ana takriban miaka 28 ndiye mtu ambaye alikuwa anamlipia ada mwanadada Paula. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kwa kitu ambacho ameweza kukisema mtu mzima Baba Levo this time around kinadhihirisha wazi kwamba huenda this time around mtu mzima Paula hana mtu wa kumlipia ada huko nchini Uturuki. Kwa hiyo hali ya Kajala this time around ni mbaya. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kinaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tutashajiunga na sisi na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utazipata hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiondoka zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukideserve kuupata tumekuwa tukikusogeza nao hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba si kazi yetu ndio hiyo hiyo ya kukuletea yale mainfotainment yote makali ambayo yanafanya poa from January to December, Monday to Sunday, as I told you before. Sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Baba Levo ameweza kupost issue ambayo imeweza kuleta maswali mengi this time around kwa most especially mashabiki wa mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna vitu vingi kwa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Baba Levo ameweza kuandika kitu fulani hiki hapa. Ameandika kwamba kwa hali ya uchumi alionayo dada mwacheni arudi tu, na akasema yes, rudi kwa kasi ya Airtel Super 4G kutoka Airtel Tanzania, maana lazima tuwe na huruma na maisha ya watu, madeni, ukata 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 ukata, tumwache aokote okote kwa Gambura. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika Baba Levo, kwa maana ya kwamba Kwa kitu ambacho anakiona ni kwamba tayari Kajala amesharudi kwa HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Gang kwa maana ya Konde Music Worldwide. Hasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba watu wengi wameweza kupitisha comment zao kwenye comment section kuhusiana na hichi kitu ambacho amekiposti Baba Levo. Mtu ambaye anafahamika kama George Ndugush akasema, akaweka comment ambayo sitaweza kuisoma. Huyu kasema shu limewashuka. Huyu kasema mmepigwa na kitu kizito. Huyu mwingine kasema yeye bongolai. Huyu mwingine kasema mashabiki wenzangu wa Yanga, asitaweza kusoma. Mwingine kasema oya arudi tu ahakikisha anamfilisi. Huyu kasema kama wanaume ni kama wewe, eli ndoa ikae, una umama mwingi. Huyu mwingine kasema mwenye nyimbo ya Wanda nitumie, nimeitafuta YouTube sioni. Huyu mwingine kasema rudi wewe basi kama unaona utafaidi. Huyu mwingine kasema channel ya YouTube ya mdosi wako iko wapi? Alafu mwingine kasema basi utakuwa unautindia wa ubongo. Huyu kasema mbona wewe umeolewa na watu hawasemi. Huyu mwingine akasema muamini macho yenu. Hicho ndio kitu ambacho kimeweza ku happen this time around kuhusiana na mtu mzima Baba Levo, na ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kukubali kwamba Kajala pamoja na HARMONIZE tayari wamerudiana, na mpaka this time around mambo yako bam bam. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kutrend kinoma noma, na in case you don't know, kama utakuwa na maoni yako utanidropshia maoni yako comment section. Lakini pia ikumbukwe kwamba this time around tuko katika wakati mbaya kutoka kwamba channel ya mtu mzima Diamond Platnumz Gang sio Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine wanapenda pia kumuita Diamond Nyange. Channel yake ya YouTube imekuwa terminated na YouTube wenyewe kwa kutokana kwamba imeweza kuviolate some terms and policies za YouTube wenyewe, na tunafahamu tayari ambavyo ni account ambayo ilikuwa iko hacked, ilikuwa imehakiwa siku za hivi karibuni. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba utakuwa na maoni yako na utanidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati tu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kama tutashajiunga na sisi na maentertainment yote makali utakuwa ukiyapata. In case you don't know, ngoma ya HARMONIZE ambayo alimwimbia mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mmoja kati ya wadada ambao wanazidi ku take over this time around katika game la muziki wa Bongo Flava, ni inazidi kufanya poa, most especially kwenye digital platform tofauti tofauti. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mpaka nazama mitamboni ngoma hiyo ilikuwa imetazamwa na watu zaidi ya 700,000 huku kumaliza siku 3 katika mtandao huo wa YouTube, lakini pia ina comments zaidi ya 4,600 na imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima HARMONIZE ambaye ina zaidi ya subscribers milioni 3.2. All you got to know, I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everybody kwa kuwa mna show love kwenye comment section, na sisi tuna appreciate ile love ambayo mko mnatushow, inatufanya sisi tuwe more energetic and motivated to our job. What you got to know, I got no more words to say, but what I can say, each and everybody from 256, 254, 255 Bongo Tanzania, you have been showing love. We do say thank you for each and everybody. Na sign out. Boom shakalaka.